Bei ya jioni yule leo Ateba Messi.
Bwana Messi bwana.
Hapana, hilo la
Kuna
Afu
Messi hapana.
Cristiano pale kwa jina lake pia.
kuna Cristiano. Sema yule alikuwa mchanganyiko wa vitu vitu hivi, lakini vitu hivyo sasa vikashindwa kujipa kwa sababu labda mimi naweza nikamtetea, labda alikuta timu iko vibaya, mshambuliaji pale yupo kweli.
Hatari sana.
Anyway, sawa. Selemani Mwalimu amehusishwa na inasemekana tayari deal done, na atakwenda sasa kumaliziana na Simba kule Misri kwa ajili ya kumalizia kambi yao ambayo sasa hivi wanaifanya pale Cairo.
Usajili mzuri kwa wachezaji wazawa wa Simba wameupata. Very very good player. Kwangu mimi naamini kama msimu uliopita kuna wachezaji walionyesha wameanza vizuri ligi akiwa na Fountain Gate alikuwa ni Selemani Mwalimu. Kwangu mimi kwenye sajili za wachezaji wazawa Simba kwa Selemani Mwalimu wamepata mchezaji mzuri, isipokuwa lazima wajue wanatakiwa kumpa muda wa kuadapt mazingira ya klabu ya Simba. Tunafahamu wote daraja la timu alizocheza Selemani Mwalimu sio daraja kubwa, mpaka amekwenda Wydad Casablanca, angalau kule ndo alienda kupata testi ya timu kubwa zina pressure kiasi gani, na ametoka kwenye mashindano makubwa ya dunia ya FIFA ya klabu. Kwangu mimi naona Simba wamepata mchezaji mzuri, isipokuwa lazima wajue inawezekana mchezaji wao akaanza moja kwa moja kwenye nyakati nzuri au akawa na nyakati ngumu za kuingia kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu mimi naamini ili Selemani Mwalimu acheze lazima Kibu Denis akae benchi, kwa sababu siamini Mwalimu mimi kama atakubali kumweka Mpanzu benchi ili Selemani Mwalimu acheze. Eneo analocheza Selemani Mwalimu vizuri ni bora akitokea pembeni, na akitokea pembeni sasa nani akae benchi? Yani ukimwangalia pale kuna Elie Mpanzu, kuna Kibu Denis. Kwangu mimi naamini ana kazi ya kufanya Selemani Mwalimu kumuonyesha mwalimu kitu gani ambacho Kibu Denis hana ambacho ni muhimu kwa mwalimu Fadlu Davids. Na ni vyema mwalimu akawa na huo upana wa kuchagua leo acheze Kibu, leo acheze Selemani Mwalimu kwa sababu hizi na hizi na hizi. Mimi ni miongoni mwa watu wanaoamini mpira wa sasa hauamini kwamba kikosi cha kwanza hakibadiliki. Mpira wa kisasa hatuna tena first 11. Mpira wa sasa mahitaji ya mechi yanakuonyesha mwalimu unatakiwa upange kikosi cha aina gani, nani aanze, nani akae benchi. So far mimi kwangu naamini Selemani Mwalimu ni usajili bora Simba wameupata, isipokuwa anahitaji kupewa muda. Inawezekana ikawa ni eneo ambalo litamfanya aende kushine ama asiweze kwenda kushine. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu mimi naamini Simba wametupa karata vizuri kumpata mchezaji mzawa mzuri kama Selemani Mwalimu, isipokuwa Selemani Mwalimu naye ana kazi sasa ya kuja kuonyesha watu kwamba ana uwezo wa kucheza klabu ya Simba kwa sasa, yaani yeye yuko tayari. Unajua kuna nyakati dunia inaweza ikakuona uko tayari kucheza klabu kubwa, lakini kumbe uhalisia wewe hauna hiyo ndani yako kwamba mimi sasa nimeshamachua kucheza timu kubwa. Kwa mchezaji mwenyewe kuna nyakati watu wanakuwa wanakutilia mashaka, huyu ataweza huyu? Alafu unaenda wewe kuwaonyesha uwanjani kwamba wewe umeshafika kwenye kipindi ambacho una uwezo wa kutumika kwenye timu kubwa na uka produce matokeo. Kwa hiyo Selemani Mwalimu hilo ni yeye, ni jukumu lake kuamua. Anataka kwenda Simba kuonyesha thamani yake kwamba yeye yuko tayari kwa sasa ama bado anatakiwa kuwa kama alivyo Ladack Chasambi. Na mifano iko pale pale. Si yule tumemwona Ladack Chasambi Simba, kuna nyakati walikuwa kama wanataka kuamini Ladack Chasambi tayari kaishafika kwenye kipindi cha kuamua, baadaye ameona hapana, mbona kama bado. Kwa hiyo sasa hivi kwa mchezaji kama Selemani Mwalimu kwangu jukumu hilo liko kwake, awaonyeshe Watanzania, aionyeshe klabu ya Simba kwamba kwa sasa yuko tayari, na wala watu wasiwe tena na doubt kwa nini alienda Wydad Casablanca, kwa sababu uhalisia ulivyo watu hao mashaka wanakuwa nayo kama hawaamini, lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaamini Selemani Mwalimu ana uwezo, na huu sasa hivi ndio muda wake wa yeye kwenda mjini kupitia Simba, kwa sababu tayari mimi naamini ana uwezo wa kucheza kwenye timu kubwa kwa kiwango cha juu.
Sawa. Saa 2:20 pale Simba. Ondoa ondoa na sajili ambazo wanazifanya zinaweza zikawaboresha kwa kiasi gani msimu ujao?
Kwa sajili ambazo wanazifanya naamini wamedhamiria kufanya makubwa.
Kitu kizuri ambacho kinaweza kawasaidia ni zile sajili kukliki, kwa sababu ishu ya usajili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni mchezaji kuwapa kile ambacho mlitaraji ninyi kama klabu. Msimu uliopita Simba ni hao ambao walisajili wachezaji 16 kwenye dirisha, wachezaji 15 kwenye dirisha kubwa na Mpanzu wa 16 akaingia kwenye dirisha dogo. Hizo ni miongoni tu mwa sajili ambazo Simba walizifanya, lakini wanasimba wengi hawakuridhika na performance ya timu yao, na hata mwalimu mwenyewe Fadlu Davids alisema kwamba timu yake kiushindani bado, na sasa hivi wamefanya sajili karibu kila idara wamegusa. Eneo la ulinzi wamempata Rushine Derrick, lakini goalkeeper kuna anatajwa goalkeeper Yakubu Selemani. Ukija kwenye eneo la kiungo kina Kante wameongezeka kwenye timu. Ukija kwenye eneo la ushambuliaji kina Jonathan Sowah. Kwa hiyo ni timu ambayo imejaribu kufanya sajili karibu kila idara. Kwa hiyo ni wao sasa wachezaji wale kuclick na kuwapa kile ambacho wanataraji. Hicho ndo cha msingi, na naamini kwa maandalizi ambayo wanafanya na pre-season ambayo imekuwa wamewahi na wachezaji wengi wamejiunga na timu, naamini kuna performance nzuri ambayo tunaweza tukaiona kwa msimu unaokuja.
Sawa. Haya, tunayo Azam hapa, na Azam bwana nayo haijakaa kinyonge, imeendelea kushusha vitu. Yaani weekend hii Azam imeshusha vyuma na kushusha vyuma. Imeanza kushusha top winger Tunisia huyo ambaye anaitwa Barakat Hmid, lakini pia imemshusha Tunisian versatile player anaitwa Ben Zitoun. Lakini pia kuna goalkeeper raia wa Ivory Coast Issa Fofana.
Hizi ni sajili ambazo naziona ni za mwalimu mwenyewe Florent Ibenge.
Sasa ndo mnamuona Ibenge
Ya, kwa hizi sajili tatu na hata ile ya Jafte Kitambala ni sajili ambazo zinanishawishi kuna nguvu kubwa ya mwalimu au kuna jicho la mwalimu kwenye namna ambavyo imetumika kwa scout ya wachezaji. Issa Fofana ni mchezaji ambaye ametoka katika klabu ya Al Hilal Omdurman, tayari amefanya kazi na kocha Florent Ibenge. Kwa hiyo naamini ni goalkeeper ambaye anakwenda moja kwa moja kuanza kwenye kikosi au anakwenda kucompete na Aishi Manula ambaye ni goalkeeper mzoefu na Azam yeye ni kama nyumbani. Kwa hiyo kwangu mimi kwa hizi sajili ambazo wamezifanya na wamesajili winga pia ambaye wameondokewa na mchezaji Jibril Sila ambaye alikuwa anacheza katika eneo la pembeni. Manake winga mpya ambaye wamemsajili kutoka Tunisia ni winga ambaye anakwenda kuongeza kitu katika safu yao ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwa namna tu kwa hizi sajili
wanaendana na hadhi ya Azam kwa sababu wanaweza wakawa top kwenye ligi ambazo wametoka, lakini kwa Azam ama ligi yetu ikawa vinginevyo.
Mimi naamini hivyo.
Kwamba
Azam amesajili wachezaji wengi wa kawaida.
wanaweza wakawa top huko, lakini hapa kwetu sio mchongo.
Mimi sina kabisa matumaini na wachezaji ambao wamewasajili likes of Kitambala Bora kutoka Congo DR. Labda aje hapa ni prove wrong, lakini kwa nilivyomuona kwenye mechi za michuano ya CHAN,
Natamani mnikumbushe goalkeeper yupi amedumu sana Azam, ukimwacha huu wa ndani.
golikipa alodumu Azam wa kigeni alikuwa ni golikipa mmoja anaitwa Razak Abalora. Alikuwa golikipa mmoja hivi anasuka rasta. Alikuwa yes the top top goalkeeper Azam aliwahi kumpata.
Lakini wengi wamekuwa wakija na kuondoka.
Lakini the rest hapo kila anayekuja akishakula pension anaondoka.
Kuna Aishi Manula pale, kuna Foba, Zubeir na
Foba bado, kwa sababu katika kipindi ambacho anakuwa analetewa magolikipa wa kigeni kila msimu. Alikuja Ahmada kaondoka.
Yaani akitaka kutoka vizuri.
Nakumbuka mimi kuna mashindano Azam walienda Mapinduzi, huo msimu walimtumia Zuberi Foba wakampa nafasi.
Oh my God.
Lakini huwa haichukui muda wanamletea magolikipa wa kigeni. Na mimi kwangu si walaumu Azam kumletea magolikipa wa kigeni, isipokuwa naona wanamletea magolikipa ambao hawamsaidii sasa kudevelop kwa kiwango kikubwa.
Hawampi challenge kubwa.
Yes, kwa sababu you can imagine for the past 3 years, 5 years tangu Foba anaanza kuletwa kwenye timu ya wakubwa mpaka leo timu bado inaleta magolikipa wa kigeni, maana bado hawajamwamini Foba. Meanwhile, wakati Aishi Manula anakuwa kwenye kiwango cha Foba umri wake huo, Aishi alikuwa akishaanza kupenetrate kucheza nyuma ya Mwadini Ali alikuwa golikipa wa Azam wakati huo. Sasa hivi tafsiri yake tangu hao magolikipa wanakuja wanaondoka, wa kigeni wanakuja wanaondoka, tafsiri yake Foba bado anaona hajamachua kukabidhiwa goli kwa yeye ndo golikipa namba 1. Lakini Ukiangalia desturi ya Azam inatupa picha gani? Picha yake inayotupa maanake Azam kwenye eneo la goalkeeping signing yao bado ni mbovu. Hawajapata jicho la kuwa na magolikipa wazuri basi. Maanake haiwezekani unaleta foreigners eneo la goalkeeping alafu hawakai. Msimu mmoja miwili nduki wameondoka.
Na ni eneo sensitive sana katika timu.
Na eneo ambalo walihitaji mabadiliko sana kwa sababu ni eneo sensitive. Leo hii tunawaona Yanga wanajigijiara. Djigui Diarra huyu nafikiri anafukuzia mwaka wa 4. Ukiangalia kwenye mazingira ya kawaida ni kwa sababu ni goalkeeper ambaye wamempata amekidhi vigezo walivyokuwa wanavihitaji, ndio maana bado yupo. Na tunamuona sasa yeye yupo, magolikipa wetu wazawa ndo wanaingia toka pale. Except Abdultwalib Msheri ambaye yeye ameendelea kubaki, lakini the rest ndio tunagundua kwamba sisi kweli tuna maradhi eneo la goalkeeping. Ndio maana magolikipa wetu wazawa hawadumu Young Africans.
Sawa. Tupo nawe tena na tena, naomba niende tukamsikilize kwanza huyu Vodacom ambaye ndo bingwa wa mawasiliano top top nchini Tanzania.
Yep.
Haya majina ambao wametumia Azam tungehamishia hapa versatile. Tukirudi tutazungumzia.
Zamani nilikuwa napoteza muda mwingi sana kuingiza vocha ya muda wa maongezi kwenye simu yangu na kujiunga na kifurushi. Na hapo usinikumbushe uchungu wa kukwangua vocha.
0 Dar es Salaam, burudani ilipoweka makao. Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria, kipupwe cha Ziwa Victoria, ugumu wa miamba na utamu wa sato. Kelele nyingi kwa 90.0 Bongo FM Mwanza. Bando kwa M.
Yes, yes, yes.
Watu wa Tabora.
Najua kuna kipindi bwana kuliwahi kutokea mchezaji mmoja alikuwa anacheza yeye namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6. Bwana yule wakamuita versatile player. Sasa huyo ndio Vodacom alivyo.
Okay.
Vodacom bwana, ukitaka bando la internet atakupa, ukitaka kuwa mwekezaji anayemwekeza pale, ukitaka kuweka akiba Vodacom anaweka, ukitaka huduma za kifedha ziende kwa urahisi unapotuma miamala yako Vodacom wako pale. Wewe ukiwa kama mwanafunzi, ukiwa kama mfanyakazi, ukiwa kama mfanyabiashara, Vodacom kote wamekufikia huko, kwa sababu Vodacom ni versatile player pia. Vodacom wanagusa maisha ya kila Mtanzania. Vodacom inatumika na watu wa uchumi wa kati, inatumika na watu wa uchumi wa chini, inatumiwa na watu wa uchumi wa daraja la juu. Vodacom imeamua kuyapitia maisha ya Mtanzania popote pale unapokwenda. Sasa hivi una uwezo wa kufanya malipo kupitia Vodacom tena kwa simu yako ya mkononi. Either huo unatumia simu janja kwa maana smartphone, ama huo unatumia simu hizi za vitochi maarufu kama viswaswadu. Hizi na zenyewe bwana, ukipiga menyu yako nyota 150 nyota 00 alama reli, unaweza kupata huduma zote za kifedha kupitia Vodacom. Vodacom wamerahisisha maisha kwa wafanyabiashara. Sasa hivi unaweza ukaamua tu pesa yako ukaituma kwenda benki kutokea Vodacom, lakini sasa hivi pia una uwezo wa kujitumia pesa yako kutoka benki kwenda Vodacom. Sasa hivi una uwezo wa kufanya malipo ukiwa unanunua bidhaa yoyote kupitia Vodacom. Vodacom ni mtandao ambao unaturahisishia maisha wa Tanzania kufanya hata manunuzi ya bidhaa na huduma mbalimbali kutoka nje ya nchi kupitia Vodacom. Vodacom bwana,
Zaidi ya mawasiliano, tumekuwa pamoja.
Mama, nipo njiani naja.
Tulikuunganisha na uwapendao katika nyakati zote muhimu.
Bosi, faili zote nimezituma kwa email.
Hadi kazini tulikuunganisha na dunia.
Mjukuu wangu, asante, nimepokea muamala.
Kupitia uzinduzi wa M-Pesa, uliweza kutuma na kupokea pesa kwa urahisi. Ulipokuwa na mradi wa kujiendeleza, Songesha.
Wakati tunamalizia mjadala huu wa Azam na namna ambavyo wanawatambulisha wachezaji wao kwa majina na mbwembwe za kutosha, lakini wanakuwa hawafui dafu kwenye ligi.
Ila kwani Azam kweli hamuioni kama mwaka huu ina utofauti kwenye usajili?
Wewe unaiona?
Mimi naona kuna utofauti kidogo.
Okay.
sio muongo kusema ukweli, mimi navutiwa sana na sajili zinazofanywa na Singida Black Stars kuliko Azam. Sio muongo. Na that is why Singida Black Stars wachezaji wake mara nyingi wamekuwa most wanted kuliko wachezaji wanaocheza Azam kwa sasa. Leo hii you can imagine Azam yote ile mchezaji ambaye anaimbwa Kariakoo ni Faisal Salum. Lakini nenda Singida wakati huo kuna wimbo wa Thabada, walikuwa wanaimba kina Maarufu Shakei. Ukiangalia uhalisia Singida wanasajili wachezaji wengi wazuri. Sasa mimi kitu ambacho tu hapa kinaniumiza kichwa, Azam ni klabu Kongo kuliko Singida Black Stars kwenye ligi. Singida Black Stars kama anapata wachezaji wazuri kuliko Azam, maana yake Singida timu yao wanaoiongoza ni wazoefu kuliko viongozi wa Azam, kwa sababu wanaosajili ni hao viongozi ambao ndo wanasimamia masuala ya usajili. Sasa leo kama Azam anaweza kuzidiwa ujanja kwenye kusajili aina ya wachezaji na Singida, maana yake Singida kwenye eneo lao la administration wako vizuri kuliko Azam. Hicho ni kitu ambacho kwangu mimi bado naona kina ukakasi, kwa sababu nilitegemea klabu ya Azam FC ilete wachezaji wa hadhi wanaoendana na klabu yao. Naona kwangu mimi maoni yangu ni tofauti kabisa. Azam naona kuna namna mimi wananiangusha na mategemeo na matarajio makubwa na Azam, lakini kwa hivyo wanavyokwenda mimi wanakuwa wananipa mashaka. Labda tuone ligi ikianza watakuja tofauti, lakini mimi kwangu bado. Yaani Azam ana nafasi ya kushindana kwenye ligi, lakini mimi nampima Azam na Azam mwenyewe. Mimi simlinganishi Azam na klabu zingine. Kwenye ubora wa performance ya uwanjani, mimi Azam kwangu namlinganisha na Azam mwenyewe. Nikiangalia aina ya wachezaji ambao anakuwa nao kila msimu, naona yani na anaoleta hapana tofauti kubwa, yani naona ni yale yale tu. Kwa hiyo ndio maana napata wasiwasi, naona kama wanapiga mark time.
Ila utofauti wa mwaka huu analetwa na kocha moja kwa moja.
Kipi kilichoona? Hamna kitu kaka. Ukiangalia uhalisia ulivyo, mimi nilitamani Azam wangejua kwa sababu swala la wao kuwa na kocha mpya walikuwa wanajua ataondoka Rachid Taoussi. Lakini huyo kocha mpya aliandaliwa wapi? Yani kwamba angekuja tu timu inasajili. We mpaka timu imekwambia inasajili kupitia chani, maana yake hiyo timu ilikuwa kwenye swala la usajili haimtegemei kocha. Ilikuwa wao wenyewe wanatafuta wachezaji, wanaangalia. Wachezaji wao ambao wanawaletaga ndo wale unaona watu wa Colombia wanakuja hapa tunawaona. Uwezo wao wa maji tia maji. Angalau yule Fuentes peke yake ndo amebaki. Ila ukiangalia usajili wa Azam haukupi hiyo picha kwamba ni timu ambayo kweli inaenda kupambana. Yani kwa mfano leo hii Azam inamsajili mchezaji wa kigeni aje kukua kwenye klabu. Yule kitambala bora wa DR Congo yule anakuja kukua Azam, sio mchezaji ambaye wanaweza wakaja wakamdai matokeo. Yule timu ikishikwa hawezi kuisaidia. Sinamuona Kongo yake inavyocheza. Timu ikikabwa naye kakabwa. Kwa hiyo mimi ndio maana nasema kuna nyakati unatakiwa uwe kwenye timu na kundi la wachezaji ambao hata inapotokea kweli kuna siku mna mechi mbaya kazini. Kwa mfano mimi binafsi ungeniuliza, mimi ningekwambia unaona Yanga juzi na Rayon Sports, Yanga mimi hawakunivutia walivyocheza, walicheza chini ya kiwango. Lakini wanao hao wachezaji ambao wanaamua mechi anywhere anytime. Azam FC hao wachezaji kwenye timu yake ndio wanakosekana wa kuamua matokeo anywhere anytime.
Sawa. Tunayo Fountain Gate hapa.